Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami.
Huu ni mume wako, wamboronga tena, wamtoanisha mume wako kaa sponsor. Jamani, twaishije? Twaishije kwenye nyumba sisi? Tutakaa vipi hivi? Itisha pesa vile vitu vina. Oh, mimi niliambiwa kwetu mwanamke ni kudanganya ujifichie pesa zako. Aya, sawa, ficha, lakini nakuambia na nakurudilia. Uongo jamani haulast forever. Ukweli ukijajulikana jamani, hata yale ambayo ulisema ya ukweli yataonekana ni ya uongo, na uaminifu wako jamani utaenda chini. Kwa hivyo tukae chini tuseme tu ile ukweli na umueleze mume wako, mimi hii ni bajeti ya ukweli, lakini mimi pia kama mke wako na mahitaji yangu. Mahitaji yangu ni 1, 2, 3, 4.
Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami.
Haya, ujambo tena, ni mimi Malkia wa Vijembe na kupasha na kukata na kupa habari, lakini pia twasemezana tukisonga na gurudumu la maisha. Leo nimerudi tena hapa nifanye video kama kawaida jamani. Mimi nitawapasha pale ninapojua tu, kama litakusaidia libebe ndugu yangu, kama waona pia si la muhimu sana, haya basi bebe umpatie mtu mwingine ambalo waona litamsaidia. Na leo nataka kuongea kuhusu jambo ambalo pia limekuwa ni kero katika manyumba. Leo nataka kuongea kuhusu budget jamani, budget na budget na budget. Haya, lakini kabla niendelee nasema subscribe, like, share, comment. Ndo basi hivyo, tujulishane, tupashane. Budget, naongelea kuhusu budget nini? Jamani wanawake sisi ndo tumesema sana, tuambao hatujui kubudget jamani, tuharibu pesa za waume. Waume jamani wakija waficha viwallet, manake wajua mambo hayako. Lakini je, nani wafaa afanye budget ya nyumbani? Nyumba ziko tofauti. Kuna zile nyumba watu wasema, oh, mimi my man is good with money. Kuna zile nyumba watu wasema, oh, mke wangu ndo yuko good in money. Lakini mimi kwa upande wangu mimi naonelea, kwa sababu nyumba ni yetu sote wawili, tukae chini tufanye nini? Tuelewane, tuseme hivi, mahitaji ya nyumbani kwetu ni haya na haya na haya na haya, mahitaji yetu kadhaa na kadhaa na kadhaa. Alafu basi tukishaandika chini mahitaji, tuandike kila kitu ambacho tunahitaji, bei yake ni nini. Ndo hapo katika one of my video niliwaambia haya mambo watu kuja tu bila kusema wanakuja, mwatuharibia budgets. Hawa watu ambao wanakuja tu kuishi bila kusema waja kuishi, mwatuharibia budget. Maanake kila familia ina budget yake. Sasa tukikaa chini tukishaandika budget, tukishafanya uamuzi, basi tutatoa zile pesa za yale matumizi tutaziweka kando. Tukishaziweka kando, sana sana vitu za shopping zitapewa mwanamke. Kuna wale wanaume jamani hawaamini. Kuna wanaume na nyinyi pia sikieni haya ndugu yangu, mwanamume mzima unkwenda ng'ang'ana na nanio, unkwenda kung'ang'ana kuina masokoni wanunua vitunguu na nini. Jipe shughuli, muache mkeo akanunue. Muache mkeo afanye shopping ya nyumba. Wewe ushafanya budget, ushatoa pesa. Ukishajua kuwa ulitoa pesa za vitunguu, ukipata chakula kama hakina kitunguu, lalamika. Umetoa pesa za tomato, ukipata chakula hakina tomato, lalamika. Umetoa pesa za nyama, ukipata nyumbani hakuna nyama, lalamika. Lakini mambo ya kuwa wewe ndio unanunua vitunguu, wewe ndio mnunuaji wa tomato, wewe ndio mnunuaji wa shopping ya supermarket, wewe ndio kila mahali, ndugu yangu. Koma, wanaume mkome, mwachie wanawake wachukue position zao. Mwachie wanawake wachukue position zao. Ukitumwa supermarket ni sawa, nenda mume wangu. Ukiambiwa nenda ukanunue ni sawa. Ukiambiwa pitia mume wangu toka kazini, pitia njoo na maziwa ni sawa, ni heshima. Lakini wewe wataka kwenda ili umaise, ili usiibiwe. Waibiwa na nani ndugu yangu? Chako nchangu, changu nchako, wasiwasi tu. Wajikera tu, wakerwa na nini? Kama wewe ulitoa pesa ya maziwa na maziwa hakuna, hapo uliza maswali bwana. Mkae chini mfanye budget. Na wanawake sisi pia jamani tufanye realistic budget. Jamani, mtu yuandika budget shilingi 100,000 wala nini mwenzangu? Huwa hiyo 100 yote wala nini? Kwani usubuhi wewe huwa wala nini? Kitu kikubwa gani hicho ambacho wala ambacho chafanya bajeti ya mwenzio Afrika hivi? Manake huwa tutataka tuweke ile bajeti iwe juu. Tumechanganya bajeti ya chakula na urongo.
Bajeti ya chakula afika 40, ya urongo ni bajeti ya chakula ikifika 60, ya uongo 40, ya wamia. Mwenzangu jamani, siku ile ukweli utakapojulikana, Waswahili wasema palipo na ukweli uongo hujificha. Siku ile ukweli utakapojulikana na hizo bajeti zako za urongo, si atakuletea matatizo, si uaminifu utakuisha. Jamani, fanya bajeti ya chakula. Kama bajeti ya chakula itakuja 30,000, itakuja 20, kama itakuja 10, kila nyumba na mambo yao. Alafu kama una mahitaji yako, mrudie tena ule mume wako, mwambie mume wangu, hii ni bajeti ya chakula, lakini pia hii ni bajeti yangu. Wanawake nikiwaambia hivyo wananiambia wewe hujui wanaume. Kuna wengine hawatatoa. Heri udanganyane upeane hapo. Ndugu yangu, baki na ukweli wako, baki na ukweli wako, ukweli wako kesho utakusaidia mahali pengine. Kesho utakusaidia mahali pengine. Lakini sasa concentrate na budget. Ukae ukijua hii ni nyumba yako. Uborongi, huu ni mume wako. Wamboronga tena, wamtoanisha mume wako ka sponsor. Jamani, twaishije? Twaishije kwenye nyumba sisi? Tutakaa vipi hivi? Itisha pesa vile vitu vina. Oh, mimi niliambiwa kwetu mwanamke ni kudanganya ujifichie pesa zako. Aya, sawa, ficha, lakini nakuambia na nakurudilia. Uongo jamani haulast forever. Ukweli ukijajulikana jamani, hata yale ambayo ulisema ya ukweli yataonekana ni ya uongo, na uaminifu wako jamani utaenda chini. Kwa hivyo tukae chini tuseme tu ule ukweli na umueleze mume wako, mimi hii ni bajeti ya ukweli, lakini mimi pia kama mke wako na mahitaji yangu. Mahitaji yangu ni 1, 2, 3, 4. Yeye kama yualala na wewe kila siku, yeye kama yuishi na wewe kila siku, yuwajua una mahitaji, eh? Si huwa walala na mwanamke ambaye anuka mafuta? Kwani huwa huu unjipaka nini? Manukato ya Roho Mtakatifu. Yuwajua yale mafuta atakakununuliwa. Eh? Si huwa yalala na mwanamke ambaye yuatembea na mwanamke ambaye ana marashi. Wao marashi yataka nini? Yataka pesa, yuwajua. Si huwa yuwajua yalala na mwanamke ambaye yavaa nguo za ndani. Hizo nguo za ndani ndugu yangu hazigawanywi tauni. Hazigawanywi tauni bure, zanunuliwa na pesa. Si ndio? Huyu si huwa yuaishi na mwanamke ambaye yatumia pads. Unajua kuwa kila mwezi lazima utumie. Utatoa wapi pesa kama wewe ufanyi kazi? Kwa hivyo sema ukweli wa budget na useme ukweli wa budget ya mahitaji yako. Alafu hapo maisha basi yatakuwa sawa. Lakini pia wanaume siku hizi kila wakiambiwa kitu cha bei, siku hizi waenda kwa Google. Mwanangu angalie Google, maana wanawake nakwambia tumepewa digirii za kusema urongo ikikuja mambo ya kipesa. Ambao maziwa siku hizi yampanda yamfika 70 na maziwa shilingi 50. Siku hizi mume wangu wajua mkate ulipanda siku hizi, wakiongeza slesi mbili waongeza shilingi 10. Wewe endelea tu kudanganya. Kesho ndugu yangu kigonjeka akienda nunua ule mkate akipata haukuwa ile bei. Kesho kuna jambo linitokea la dharura hauko, yeye ndo ambaki nyumbani akwenda nunua ule mkate. Ampata hakuna bei yoyote iliyopanda. Mwenzangu, ndugu yangu, ushajaribia nyumba, ushajaribia uaminifu. Mbona ujaribia uaminifu na shilingi 10 ya mkate? Mbona ujaribia uaminifu tu kwa sababu ya pakiti ya maziwa? Haina haja, hakuna haja. Kaa chini, fanya budget vizuri mwanamke. Kaa chini, mwelezee bwanako budget kinagaubaga step by step. Ndio sasa kama familia ndo mjue. Na kama pia kuna mambo ambayo yafaa kukatwa hapa na hapa, yale mambo ambayo hayana maana, vile vitu ambavyo si muhimu, si lazima, we can do without. Do away with them, ndo tupunguze budget, to save pesa for other things. Alafu pia wewe mwanamke, ile budget ikifanywa, ile shopping ikifanywa, lile jiko ni lako ndugu yangu. Kama una mfanyikazi, mkalie ngumu, umwambie hivi vitu nimeleta hapa, si nimeleta hapa kwa sababu viharibiwe. Nimeleta hapa kwa sababu ya matumizi na nataka vitumiwe hivi na hivi na hivi mpaka vifikishe tarehe fulani, mpaka vifikishe mwisho wa mwezi. Kama umenunua shopping yako ya mwisho wa mwezi, uhakikishe utamguide, utamuonesha yule msichana wako wa kazi wa ndani, ule msichana wako wa kazi kwa nyumba, vile atakavyotumia hivi vitu bila uharibifu. Na hapo basi tutakuwa tunasevu kwa upande mwingine, tukiweka kwa upande mwingine. Hekima ndugu yangu, hekima. Wanawake tupewe hekima. Mimi nina mwanamke huwa rafiki yangu sana yoitwa Joyce. Jamani Joyce Kibet, nakushukuru sana, umekuwa mama wa maana sana kwa maisha yangu. Yaani vile yale huwa anifundisha, huwa ukikaa na mimi, yaani ule wasia wako wa utu uzima huwa kila siku wanibadilisha, wanifanya najua Unajua kujipanga kama mama. Pia wanawake tutafuteni hao wanawake wazima, watatufundisha mambo mengi sana ya kinyumba, especially mambo ya jikoni, vile utakavyopanga mambo ya budget, vile budget waweza panga na vile waweza ikata na mambo mengine tu. Lakini kuhusu mentorship nitaongea baadaye, lakini sasa nataka kuongea tu kuhusu hiyo budget. Angalia sana budget yako ya nyumba, vitu vimekuwa ghali, maisha yamekuwa magumu, kwa hivyo lazima tupunguze budget. Pia hawa waume wetu jamani, tuwarahisishie mzigo, tuwarahisishie mzigo, manake wana mambo mengi. Hawa ndo wenye school fees, hawa ndo wenye wazazi wagonjwa nyumbani wangoja dawa, hawa ndo wenye watu wanaotaka misaada. Yaani mwanaume amebeba tu mpaka akitembea yuongea peke yake, ni hao majukumu yaliyombebea kwenda kumgandama na kuambia hata gunia la nanio la viazi ni rahisi, ni lepesi kushinda majukumu alionayo. Sisi wake zao ndo tufanye nini? Tuwarahisishie majukumu kwa kupunguza mambo, kwa kupunguza mahitaji na kufanya realistic budgets kwa nyumba. Let's do realistic budgets kwa nyumba. Vile vitu ambavyo tunajua we can do without, wachana navyo. Vile vitu ambavyo tunajua si vya maana, wachana navyo. Ndo tushikane mkono na hao waume zetu jamani, tusaidiane. Ni wewe kesho asipo invest ni wewe ndo utateta. Kesho asipofanya jambo la maana wewe ndo utakuja kuteta. Alafu ukienda kwa unasema mimi mume wangu hata hana bidii maishani. Hana bidii na bidii yake yote yaishia tumboni kwako. Hana bidii na bidii yote yaishia supermarket. Hana bidii na bidii yote yaishia soko la mboga. Hana bidii na bidii yote yaishia ununuzini wa masabuni na kila kitu. Tafadhali tusaidiane, tushikane nao mikono, tufanye realistic budget. Na hapo basi tuta move forward pamoja. Malkia wa mipasho na kupasha na kukata, alafu na kutibu. Alafu baada hapo nakwambia subscribe, like, share, comment pamoja. Gurudumu la maisha tuligurudumisha, nakwambia kila siku nakaa nikikukumbusha haya maisha peke yako huyawezi, na kama uamini, ukifa ndugu yangu, beba jeneza ulipeleke kaburini, nitajua umeweza. Lakini kama wangoja watu wakubebe wenye miraba minne wakubeba kupeleke kaburini, hujiwezi peke yako. Karibu tushikane mikono, tuzungushe gurudumu la maisha. Malkia wa mapenzi kama kawaida ndo mimi hapa. Nimefunga. Kesho tena hapa hapa, saa, muda na majira kama haya haya. Upo? Haya.
Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami.